SPRITE BBALL KINGS TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Hivi sasa ndo muda kabisa ule kamili wawe kuiangalia TV yako, kwa sababu unachokitizama ni kipya na kizuri kinaonekanaga humu ndani Jumamosi. Karibu tena kwenye show mwanangu, na ni show yako pendwa kabisa mpira kikapu Tanzania, SPRITE BBALL KINGS TV show. Ni kuchane tu kwa shavu kubwa kabisa la Sprite, Sprite Q yako kwanza. Na leo bana nakuletea baadhi ya wakongwe, sio wote, baadhi yao tu ambao nilikutana nao viwanja fulani hivi vya TANESCO wakikiwasha na damu changa kabisa, na kama kawaida mazee nikapiga nao mastori kibao kuhusiana na SPRITE BBALL KINGS na kikapu bongo. Twenzetu. Oh, wanangu vipi?
Mimi naitwa Daniel Chumu na ni mchezaji wa basketball kwa muda mrefu. Nimeanza kucheza basketball 1992. 1992 nilikuwa form 2 Mazengo Sekondari. Then that time nilikuwa nacheza kama point guard. Then nilipomaliza shule nikaanza kucheza kama shooting guard. Nimecheza vilabu tofauti tofauti, nimechezea Mwanza inaitwa Bugando Planet, nikachezea Mwanza timu nishasahau sasa hivi jina lake. Then nikachezea timu ya mkoa wa Mwanza 1996, nikaenda kucheza Taifa Cup Tabora. Pia tulicheza 1990, si 97, si 90, 95, I'm not sure, ila tulicheza Taifa Cup Dodoma. Nikichezea timu ya Mwanza. Then nikaja kucheza na timu ya Planet kupandisha ligi iko mwaka 96 nafikiri hapa Indo. Tukatolewa na timu ya Savio, Savio B inaitwa nini ile? Ndio kwa imeanzishwa kati ya Magoni au kipindi hicho kwa hamna Savio nafikiri. Oleri kwa kwanza kina Doli. Kabla hajapanda Don Bosco timu kwanza kina Doli. Basi haba Magoni. Hao ndio walitutoa. Unfortunately nikabaki kwa sababu ya shule, nikabaki Dar es Salaam, ndio nikaja kucheza Pazi. Huu uwanja wangu kuanzia 1997. Kwa hiyo nimekuwa nacheza basketball hapa, nikachezea Magnet. Magnet tumecheza 1998 tukaingia finali, sikumbuki na vijana sijui walitufunga, ila tuliingia finali ya Super Cup. Tukapata enzi hizo si milioni 2, hela nyingi sana 1998. Then nikachezea kuanzia to 1999 nikachezea Pazi. Wakati tushaanza kuchoka choka Pazi kidogo kwa asili ya kina Shabobo, kwa kina Kubwa, lakini at that time tuanza na kina Gwantwa enzi hizo, kina Edisoni, wengine nishasahau, unajua long time. Lakini yeah.
Mimi naitwa Bwana Bernard Chikoko. Yeah, historia yangu katika basketball, nilianza kucheza mwaka 1985 wakati nikiwa sekondari. Tumecheza michezo ya UMISETA, lakini katika level ya juu kidogo nimecheza kwenye mashindano ya vyuo vikuu Tanzania, ambapo timu yetu ya chuo cha ardhi ilichukua ubingwa wa vyuo vikuu Tanzania mwaka 2002. Lakini nimekuwa nikicheza kama veteran kwenye klabu ya Pazi Wazee Morning Star kama hapo unavyotuona, lakini almost na miaka kama 20 au 25 kwenye mchezo wa basketball.
Moment kubwa naweza nikazikumbuka ile tumeingia finali, kwa sababu tunaingia finali ya kucheza na vijana. Tulikuwa tumetoa kama sio Don Bosco. Sikumbuki tulicheza finali na nani, ila tulitoa timu kubwa sana. Semi final nyingine Pazi walipoteza, sisi semi final nyingine tukashinda. Na ilikuwa ndo, na sisi tulikuwa tunachukua kama underdog. Kwa that is a moment naweza nikasema nakumbuka sana ni katika game. Na siwezi kusahau. Enzi hizo tuna Big Pindu, Faizu na watu wengine nishasahau sasa, long time kwa sababu ya mambo ya maisha. Lakini kikapu imekuwa ni kama Yaani maisha yangu mimi kila Jumamosi nikipata time nakuja kucheza hapa au Jumapili naenda kucheza kule wanaita nini kule Old Guard. Siwezi kuacha kucheza kikapu. Lakini tofauti ya kikapu cha sasa hivi na zamani, sisi tulikuwa tunaangalia tapes zile za kuchomeka kwenye deki. Unaangalia si Olympic Barcelona mwaka 92 ndio unaangalia Olympic wanacheza kina hata kina watu wachezaji kina Adaway, sijui Adaway mfupi yule, sio Adaway yule, ilikuwa sio Penny yule, Penny Ada. Kuna na team na Penny team enzi hizo, yule wa Miami Heat ndio anacheza kipindi hicho kina Grant Hill, au ndo mimi yani mtu wangu ambaye nilikuwa namuadmire kwa ni Isaiah Thomas, sababu ya height yangu nilikuwa mfupi na nilikuwa naenda hewa na danki uwanja huu, mimi nilikuwa napiga danki hapa uwanja huu, lakini sasa hivi do kwa height yangu inawezekana tena nimeongezeka, lakini kwa nafika hiyo nashika mikono miwili. Tofauti ni kwamba long time tulikuwa tunajituma, tunacheza kwa passion. Sasa hivi watu wanacheza kwa TV, watu wa sasa hivi sasa anataka kuanza kufanya dazzling, si madazo mnaita nini, si mind one before hajafanya kitu chochote basic hawana. Yaani mtu hata pivot hana, hawezi akajua si triple threat ni kitu gani, ila basic shooting principle hajui, lakini as long as anataka mpira tu ile ndo ana enjoy. Sasa kidogo tofauti yake ndio hiyo. Kwa watu wanacheza kushow off, wakati zamani sisi tunacheza na passion. Japo sasa hivi watu wana access kuanzia viatu, sisi tunachezea raba zile zinaitwa kama kung fu shoes zile zinaitwa zile. Zile zinapanda juu kidogo hivi raba fulani vi Converse hivi, ukipanda kile pale yani dawe mkali. Unapiga raba yako ile pale. Na unacheza kikapu fresh. Sasa hizi raba za kila aina. Yani facilities zipo, viwanja kila kitu. Lakini vijana kidogo passion imeondoka kwenye kikapu. Sasa sijui kwa sababu gani. Tunaangalia kikapu sasa hizi live, unaweza ka stream, unaangalia yani everywhere unaweza kuangalia kikapu. Zamani haiwezekani. Finali ile NBA mnaenda sehemu yani mnaenda kwa mtu kuanzia saa 10. Mnaenda sehemu, maana ndio the only way unaweza kuona kikapu. Lakini sasa hivi unaona kikapu sehemu yote, baa wapi. Lakini watu passion hawana vijana. Nafikiri siwezi nikasema, sababu kusema kama ni sponsorship sasa is more than hiyo zamani. Ni vijana tu kuto, labda kwa sababu sijui, mimi nafikiri labda kama viongozi sasa hivi labda invest zaidi kwenye knowledge kwamba watu wadogo, kwa sababu hii wa brainwash watoto. Yaani watoto wakue kabisa wakiwa wanajua kwamba hii kitu inaweza kukupa life. Kina Aladi hao wamekuwa tunaona wanacheza, wameenda mpaka wanasoma Uganda nini, kwa sababu wameanza mdogo afu baadaye anakuwa anaona watu wameenda kusoma Uganda, si kina nani, kina Gwanto, si kina nani. Yaani anajua kwamba kikapu kinaweza kunipeleka sehemu fulani. Ndio kina Shimo katokezea hapo, watu wakaona kikapu kinapeleka Marekani. Lakini at that time watu wanacheza tu. Yaani hauna dream kwamba ucheze kikapu ili uende Marekani, no. Unacheza tu. Pazi ndio wameenda Marekani, wamerudi, yani tunawashangaa, yani ndio unaona kama haiwezekani vile. Yani at least wale wali inspire watu sana at that time walivyorudi.
Actual basketball ya sasa hivi vijana hawachezi kama tulivyokuwa tunacheza sisi, kwamba game inakuwa kwamba ni formation maalum ambapo kunakuwa kuna plays, kunakuwa kuna pick. Ingawaje ilikuwa ni mizuri, ni michuano mizuri, lakini sio ya kuvutia sana kama basket ya miaka 90s.
Tofauti ya zamani sasa shida nafikiri basic hakuna. Labda tuna shida makocha, labda si sisi kina Maesa wale marehemu, Mungu amrehemu, wakina kocha Abasi, kina yani kuwa na makocha wengi sana wamekuwa wanakupa ni basic. Kama wewe unacheza basic, yani wewe kama unaweza kuwa uchezi wewe ufungi, lakini kwenye game mwanzo mwisho, kwa sababu una defense, unaweka piki, yani unasababisha play ikamilike, kwa sababu katika game basketball ni play, movement, see the man, see the ball. Yani wewe huwezi kuwa unatupa mpira kule unaangalia huo mpira, unatupa mpira kule unaangalia sehemu nyingine, unaenda kuweka piki, imeshindikana, unafanya kitu. Yani wewe kitu ulichokifanya A moja ikishindikana unafanya cha pili. Sasa hivi hamna, mtu anakupa mpira anaufuata. Yani angalii kama kulikuwa kuna opportunity ya kwenda kumtoa mtu au labda hata mtu wake kwa mkabi, labda angetoa mpira afa akakati. Hamna hiyo. Sasa ni basic. Sasa ile pale inajengeka kuanzia ukiwa mdogo. Ukiwa mkubwa sasa hizi inakuwa ngumu. Yani mtu ezongo umeweza kushoot mpira umeingia pale anajua kikapu. Kwa haiwezi kubadilika. Kwa hiyo tu invest kwa watoto. Watoto unajua ukisha brainwash, ndio maana Wamarekani wanafanya watu, mtu anazaliwa kama hata yeye black yeye nani sema mimi ama American, sio unajua. Yani kwa sababu washa brainwash. Hata wewe si mtu hata Mchina wanakuambia mimi an American. Unasema wewe ni Mchina, lakini kwa sababu amekuwa yeye anaamini kushazaliwa Amerika, wewe ni Marekani na wewe ndio taifa kubwa. Kwa hata kikapu pia tukiamua kuinvest kuanzia chini kitakuwa. Haiwezekani wa invest katika watoto 100 wasije wakakua, wengine wakaenda, watatoka, wengine waenda shule, wengine watafanya maisha yao, watabaki hata 10 ambao they get somewhere hata college. Hawa wakubwa nafikiri at least sisi za zamani tujaribu ku inspire kwa kueleza what to do. Kwa Kwa sababu tunacheza nao kila siku, wanafanya vitu ambavyo sio sawa, alafu tunaona poa. Tusichoke kuambia, kwa sababu inawezekana tukawa tunaambia wao wasitusikilize, lakini watoto wadogo wanaosikia wanajua kumbe anachokifanya yule sio sahihi. Kumbe nitakiwa nijue kwanza kufanya hivi, triple threat, nijue hivi, nifanye box out kama mpira unaenda kwenye rebound. Yaani mpira ukibounce, siwaze kuchukua mpira kwanza, niwaze kuangalia mtu wangu yuko wapi. Yaani bora ni mtu asije kwenye mpira, mpira udondoke chini nitauchukua, ukishadondoka chini nitauchukua. Sio niende kwenye mpira kabla ya kujua mtu wangu yuko wapi. Hivyo vitu basic. Kwa hiyo tukiwaambia itatusaidia kwamba hata wasiposikiza sasa hivi, wale waliopo around watafanya nini? Wataelewa kwamba whatever they are doing is not right, kwamba tunatakiwa tufanye 1 2 3 4. Ni kuinvest kwenye basic.
Naona basket ya sasa hivi ni more individual, wanacheza more individual, sio hawachezi kwa pick, hawachezi kwa nafasi, hawachezi kwa plays, wanacheza tu, sio kama basketball ilivyokuwa zamani. Zamani tulikuwa tunacheza kwa plays, kwa pick, tunacheza bila mpira na watu walikuwa disciplined sana kwa mazoezi. Na kwa zamani ukichezea Division 1 lazima uwe umejifua wewe mchezaji mzuri.
Kwa Sprite unajua yani dawa ameanza kuinvest kwenye mpira muda mrefu sana. Mimi mwenyewe nakumbuka tumecheza siku ya 1998, kuna game fulani kwa Sprite, kulikuwa na mashindano tunacheza Mbezi kule, siku ile kwa nahitaji ilikuwa si mtu nini ile Sprite. Ila tulicheza ile game nakumbuka kipindi cha Magnet tulicheza hadi afikia finali, sikumbuki ilikuwa ila wamekuwa wadau wakubwa sana kwenye mpira wa kikapu na wasiache, na hata wacheza kikapu wanajiona wako connected na Sprite. Kwa hiyo endelee kuinvest kwa watoto zaidi. Sasa hivi naona kuna kina Bahati wale wana coach watu wadogo, wana mentor na nini. At least ukiinvest kule the return on investment itakuwa kubwa. Wasio kukata tamaa wakasema they've been there muda mrefu afu waone kama kwamba hakuna value. Value ni kubwa sana. Kwa sababu kikapu kina change hata lifestyle ya watu. It's not about playing the game, it's about also lifestyle. Unaona? EATV na radio wamekuwa tangu kipindi hata cha EATV ijaanza, kipindi cha ITV tumekuwa ndio nafikiri ndio fursa ya kwanza kuona kikapu, tunaangalia kikapu kwa Jumapili tamasha la michezo. Kwa at least EATV walipokuja wame take over, wameipa mileage kubwa. Kuna vipindi sasa hizi mnaona kama hivi unaongelea about basketball, watu wanajifunza. Kwa hiyo muendelee tu, yani widen range. Nafikiri mkiwa mnahoji kama hivi watu tulicheza zamani, inaweza ka inspire. Kuna watu wengine wana admire mimi kwa my professional background, naweza nikamuinspire mtoto akajikuta kwamba kumbe naweza nikacheza kikapu na nikawa fulani. Unanielewa si? Kwa sababu kuna ile mentality kwamba mtu ukicheza kikapu michezo kimaisha au kishule hauwezi kugrow. Kwa kumbe unaweza, hii michezo ndio inafanya akili yako inakuwa kubwa na inaweza kufanya ukawa mtu fulani, unapata contact, unajuana na watu kwa sababu utasoma, lakini it depend who you know, ndio anaweza kupa lead kwamba hapa kuna opportunity na kitu gani. Yeah.
Jina langu naitwa Samuel James Mapalala, ni mchezaji wa basketball. Kusema la ukweli, mimi mashindano yenu ya BBALL Kings niliweza kuyafuatilia kuanzia katikati mlipoanza kucheza. Kiuhalisia mashindano yenu yalikuwa mazuri sana, mliweza kuwa motivate sana sana vijana wengi, lakini otherwise pia kulikuwa kuna wazee waliocheza kama wakina Barongo, wakina nani Marcelo, ni watu wa zamani lakini waliweza kucheza. Wakaonesha vitu vyao wakishirikiana na hawa vijana ambao wanakuwa sasa hivi. Kiukweli mimi nimependa sana kwa kazi ambayo mmeifanya East Africa, mmesaidia kukuza kikapu hapa Tanzania.
Kwa sababu kiuhalisia kabisa kikapu kilikufa hapa nchini. Vile vile pia tulikuwa tunaona vijana wadogo kama nani, Eric. Eric mimi kiukweli niliangalia game zake chache, yule kijana nilikuwa simfahamu. Lakini zile finali ndo nilipoweza kumfahamu. Yule kijana ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana katika swala zima la basketball. Mimi kwa ushauri wangu, labda kwa watu kama nyinyi ambao mnafadhili mashindano kama haya, muweze kuangalia vijana kama wale, muweze kuwatia motisha, kuwatia nguvu ili waweze kuendeleza zaidi kipaji chao, wafikie hata ngazi za juu kama za kina Alpha Kisusi labda. Nadhani huo ndio utakuwa ushauri wangu mkubwa sana.
Kuna watu wengi wale wanakaa wanaitwa nini? Wa upcoming players ambao sijawaona muda mrefu. Naona wengi wageni, kwa hiyo it means kwamba inaonyesha kwamba kuna ukuaji wa kikapu na inapa opportunity pia hawa wadogo it's a platform kwa wao pia kwenda. Sababu watu wengine wanajua kikapu, wanaogopa kwamba oh, I get there, kumbe wakipitia kwenye hizi mnaita SPRITE BBALL King itawapa platform ya kufika popote wanapotaka.
Technique za katika BBALL Kings ni kwamba kila timu zilikuwa zina technique zake tofauti tofauti sana. Mfano naweza nikachukulia timu mbili zilizoingia finali, Mchenga na nani na TMT. Kwa upande wa Mchenga walikuwa wana technique sana. Walikuwa wanategemea sana mabigi wao. Barongo alikuwa anacheza na commit foul sana pale. Na akija kwenye free throw line pale lazima akuweke, hana mzaa kabisa katika ile pale sehemu. Ndio afu katika swala la timu nyingine ya TMT walikuwa na wenyewe wana strategy nzuri, kwa sababu kama tunaweza kuona game ya kwanza walifungwa finali ya kwanza, ikaja finali ya pili vile vile wakafungwa. Lakini walipotokea huko wakachange kamati yao ya ufundi, tekniki wakaziongeza zaidi, wakaweza kwenda hadi game ikawa game 7 finali. La game 5 ya finali, ambapo kwenye game ya 5 kwa bahati mbaya labda tunaweza kusema, siwezi kusema ni wabaya au technique zao zilikuwa hazijakaa vizuri. Technique zao zilikuwa nzuri, sema wenzao waliwazidi kidogo katika swala zima la techniques.
Mchenga nafikiri alikuwa anacheza game ya utulivu zaidi, na kwa sababu alikuwa na veteran player aliweza kuwasaidia zaidi mpaka wakachukua ubingwa. Walikuwa wanacheza kwa utulivu na kwa plays. Plays labda kwenye football tunaweza kusema ni formation zile ambazo unakuta guard analeta mpira alafu kunakuwa kuna picks ambazo zinawekwa ni kama tactics yao, picks zinaweka za kumfree guard, guard akiwa free zinachezwa rolls, basi mtu anakuwa free anashoot au anaingia layup, inakuwa ni play inakuwa ni rahisi.
Lakini naamini mimi nilikuwa naomba kama mnaweza haya mashindano ya basket za BBALL Kings kama hizi, ni watu wa East Africa mwe mnajaribu kuzianzia hata mashuleni. Unajua siku zote kitu huwezi ukasema eti mtu kama mkubwa ndo tukianzishe. Hapana, mnaanzisha hata primary, mnafuata sekondari, mnafuata hata mavyuoni. Anzisheni michezo kama hiyo. Ila mseme mkasema tu watu wajikusanye mtaani, watu waanze kucheza, watu hapana, anzeni kwenye chimbuko. Siku zote basket tukijifunza ukubwani ndo watu wanaanza kusema huyo anacheza kama roboti, huyo hachezi vizuri. Hapana, ila mtoto anapoanza mambo tangu akiwa mtoto vitu vinakuwa yani laini, anakuwa ananyambulika, hata akiingia layup labda unaona kabisa okay, huyu jamaa kaenda layup nzuri sana. Unaona? Kwa hiyo mimi ushauri wangu hasa kwa watu wa East Africa, naomba muendeleze sana vitu kama hivyo, anzeni chini.
Nafikiria hivi vyama vya basketball Tanzania vianze kuanzia level ya kukuza huu mchezo kuanzia level ya sekondari. Masponsa tofauti kama Sprite, Breweries, Acacia wa sponsor basketball, na kuwe kuna mwendelezo wa training kwa ajili ya kuendeleza vipaji kuanzia sekondari, kwa kuna tournaments tofauti tofauti, clinics kwa ajili ya makochi pamoja na semina mbalimbali kwa ajili ya makochi ili kukuza mchezo.
Katika Sprite BBall Kings mchezaji aliyenivutia sana, niwe mwazi, niwe kijana Eric. Eric siku ile katika fainali ya mwisho kama uliona, walicheza timu yao, wachezaji wote walikuwa wametolewa kwa faulo 4, wakabakia watu 4 tu katika timu yao. Lakini yule Eric aliweza kucheza yeye kama yeye, na alikuwa anawasumbua wale watu walikuwa watano wa timu pinzani. Na jinsi anavyowasumbua Edhifu, unaweza ukasema huyu jamaa labda watu watatu, alikuwa anamkaba watu watatu, lakini alikuwa anafanya vitu. I say kwa Tanzania kwa miaka hii ya karibuni mimi sijawahi kuiona. Yaani lazima niwe mkweli katika hilo swala. Eric mimi namkubali, ni mchezaji ambaye nitazidi kumkubali. Alikuwa anafanya vitu hatari sana.
Loko nilikuwa na wadmire sana. Anaitwa nani anaenda Uingereza, anaitwa nani? La Paz. Alikuwa anapiga dazo anatikisha yani. Anaitwa nani? Atiki. Nilikuwa nampenda Atiki, alafu pia nilikuwa nampenda Oba. Si kama mnamkumbuka. The way Oba Zeno, Oba alikuwa anacheza na Bahati pia, the way alikuwa anashoot kwa da amazing. Nafikiri hata mimi shooting nilijifunzia kwa, yani nilikuwa naangalia jinsi anavyocheza Bahati. Kwa hiyo nilikuwa na combination ya kutaka kucheza anavyocheza Oba, anavyocheza Atiki na anavyocheza Bahati at that particular time. Ila kwa defense kile kifupi kile Pato Mandunya. Mandunya bwana da ni mtu fulani yani yuko anacheza hana kikapu mpaka mwisho wa game hapo hatoki. So ukiona mchezaji anacheza mwanzo hadi game ana kikapu kimoja, ana assist 10, amesteal 20. That's the game. Yeah. Kwa nje sasa hivi kidogo nimekuwa bias kidogo. Watu wanampenda King, lakini unfortunately mimi mtu ambaye namuadmire ni Steph na KD. Hao ndo watu nawafuatilia sana yani. Kwa hiyo King I respect him, lakini yani style anayocheza si admire. Anatumia nguvu sana kuliko akili. Hao wenzake wanatumia akili sana kuliko nguvu. Na mimi kwa hii game yangu tu, kwa mwili wangu na tangu nimekuwa natumia akili zaidi kuliko nguvu. Kwa hiyo ndio maana na admire.
Yule Kyrie Irving mimi namkubali sana kwa sababu ana uwezo wa kucheza na timu, ana uwezo wa kucheza yeye peke yake anapona timu imezidiwa. Mfano kama kuna game moja niliangalia walikuwa wanacheza na Oklahoma. Walikuwa wanacheza, wanacheza, ilifika stage wanaanza kuzidiwa. Yule jamaa akaamua kuanza kucheza yeye kama yeye. Na alivyoanza kucheza yeye kama yeye ndio aliweza kuisaidia timu yake ya Celtics hadi ikaweza kupata ushindi kwa kufunga Sony Golden State Warriors. Kwa maana hiyo kwa Ulaya mimi dogo ndio namkubali sana kwa sasa hivi. Otherwise pia kuna wachezaji wengine wazuri labda wakina nani tunaweza tukasema wakina LeBron, wakina Steve Curry, lakini kwa mimi the best player is Kyrie Irving hadi sasa hivi.
Tunaomba zamani miaka ya 90s mpaka 2000 mlikuwa mnarusha NBA this week kila weekend, na tumeona coverage ya basketball sio kubwa sana kama michezo mingine, football au michezo mingine. Kwa hiyo tunaomba muipe kipaumbele basketball, at least watu waipende. Ni game nzuri, game ya kisomi. Sina cha zaidi, la tuna encourage wazee wengine wafanye mazoezi kama mimi. Sasa hivi na miaka 49, inasaidia kuondoa stress na pia inasaidia kujenga afya njema.
Kuna opportunity fulani kubwa sana katika kipindi cha sasa hivi. Unasema kwenye kazi zingine unasema you should get out of the box. Sawa, watoke kwenye ile comfort zone. Yaani mtu anacheza kile kile kila siku, afanye, apende, ajifikirie kufanya, anaweza kufanya zaidi na anaweza kufanya zaidi. Ukiwa na mentality hiyo, it's a paradigm shift tunasema, si watu management. Yaani ile thinking ukibadilisha ukasema naweza kutoka hapa kwenda point fulani, wanaweza kufanya zaidi wanaofanya sasa hivi. Cha msingi wafuatilie tu basic kwamba sehemu gani sifanyi sahihi, na wasikilize usia kama hivi hizi clip hizi, wakisikiliza kwamba kuna kitu ambacho hakifanyiki vizuri, kwamba nikijua basic kwa hichi ambacho ninacho tayari, it's a plus.
Asante sana Sprite na EastAfricaTV, East Africa Radio. Tunakurudishia ile heshima mpira kikapu kitaani. Sprite, kiu yako kwanza, na asante kwa kutizama show Jumamosi ya leo. Tulivu kabisa. Tulivu kabisa. Mimi nakuacha lakini sikuachi hivi hivi, na kuachia Sprite na EATV. Weka dolea tu TV yako uendelee kufurahia show kali. Me signing out, see you next Saturday. Au vipi? Mwaka unusu nitakutana na wewe tena. Mimi naitwa Frida Amani Malik ya Fifi Instagram.
Frida Amani Official. Tukutane kule basi, tujuane kidogo. I know you like me. I like you too. Duh. Pew, pew.
Sprite BBall Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.